Ndege tunayopokea leo aina ya Boeing 737 Max 9 ina uwezo wa kubeba abiria 181 na katika daraja la biashara inabeba abiria 16 na waliobaki wanakuwa katika daraja la kawaida. Ni ndege ya masafa makati yenye uwezo wa kuruka masaa 8 bila kutua. ATCL imejiandaa vyema kuwa na utayari wa kuhudumia ndege mpya ikiwa ni pamoja na uwepo wa vipuli na vifaa muhimu vya ndege hii, marubani, wahandisi na watumishi wa operesheni pia. Kuwasili kwa ndege hii kunaifanya ATCL kuwa na ndege 14, ambapo ndege mbili ni kubwa aina ya Boeing 787. Tuna ndege zingine za masafa mengine ya kati. Kuna ndege za Airbus 4 na hii ndege itakuwa pia masafa ya kati, kwa hiyo tutakuwa na ndege 5 za masafa ya kati. Tuna ndege 5 za masafa mafupi, lakini tuna ndege moja pia ya masafa mafupi ikiwa na ujazo mdogo kuliko hizo 5. Tunatazamia pia kupokea ndege mbili kamili, mbili zaidi kabla ya mwisho wa mwaka. Ndege hizo ni pamoja na Max nyingine kama hii, lakini tutapata pia ndege aina ya 787-8 Dreamliner zinatarajiwa kufika mwanzoni mwa mwaka ujao. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ATCL imeendelea kutanua mtandao wake wa safari kwa mujibu wa mpango mkakati wa pili wa miaka mitano, yani Corporate Strategic Plan, iliyoanzia mwaka wa fedha 22/23 na tunategemea utamalizika katika mwaka wa fedha wa 26/27. Mpaka sasa tunatoa huduma katika vituo 14, 15 ndani ya nchi na 11 nje ya nchi. Ujio ndege hii mpya ya masafa ya kati unaipa ATCL uwezo wa kuongeza safari za ndani na nje ya nchi. Tunatazamia kuongeza vituo vya Pemba, Tanga, Mafia na Nachingwea na Musoma, na pia kurudisha safari za Iringa na Mtwara kwa mtandao wa safari za ndani. Aidha, kuweka taa zinazowezesha safari za usiku katika viwanja vya ndege vya Dodoma na Songea kunaiwezesha ATCL kuongeza miruko na kuongeza matumizi ya ndege. Kwa upande wa mtandao wa safari za nje ya nchi, tunatazamia kuongeza miruko ya kwenda Mumbai, India na Guangzhou, China, huku tukianzisha safari mpya za Kinshasa, Goma, Dubai, Muscat na Lagos. Aidha, maandalizi ya safari ya kwenda London yanaendelea na safari zinatarajiwa kuanza mwaka kesho, yaani 2024. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ATCL imeendelea kutoa mchango mkubwa katika kuchochea ukuaji wa soko la anga hapa nchini tangu utekelezaji wa mpango wa ufuaji wake uanze Septemba 2016. Kwa mfano, kwa mwaka wa fedha 2016/17 tulifanikiwa kubeba abiria takriban 106,000, sawa na asilimia 24 ya umiliki wa soko la ndani kwa ndege zenye ratiba maalum. Kwa mwaka wa fedha wa 22/23 tumebeba abiria 1,070,734, sawa na asilimia 53 ya umiliki wa soko lote la ndani. Kwa upande wa mapato, kwa mwaka wa fedha wa 22/23 tumekusanya shilingi bilioni 372.8, sawa na ongezeko la asilimia 49.7 ukilinganisha na mapato ya mwaka 2021/2022. Aidha, ndege ya mizigo iliyopokelewa mwezi Juni 2023 inaendelea kutoa huduma ya usafirishaji wa bidhaa kutoka na kuingia nchini, na katika kipindi ilichofanya kazi, yani kati ya Julai na Agosti 2023, imebeba tani za mizigo 337. Matarajio yetu ni kusafirisha tani za mizigo laki 4,800 hadi kufikia Juni 2024. Hata hivyo, baadhi ya wasafirishaji wameeleza kuwa wanashindwa kusafirisha mizigo kupitia viwanja vyetu vya ndege kutokana na gharama kubwa zinazosababishwa na kuwepo kwa mlolongo wa tozo na kodi na pia uduni wa miundombinu wezeshi ukilinganisha na viwanja vya nchi kwa nchi ambazo ni jirani yetu. Tunawasilisha changamoto hizi kwako ziweze kuangaliwa ili kutuwezesha kusafirisha mizigo mingi kwa kutumia ndege yetu na pia kupitia viwanja vyetu. Hii itaongeza ajira ndani ya nchi, fedha za kigeni na ukuaji wa biashara. Aidha, ili ndege yetu ya mizigo iweze kutumika kwa tija zaidi, ni ombi letu kwako kuridhia serikali ianze mchakato wa ununuzi wa ndege ya pili ya mizigo kati ya tani 20 hadi 30. Ndege hiyo tunayoomba itakuwa inasafirisha mizigo kati ya Tanzania na nchi jirani. Vile vile itatumika kujaza ndege hii kubwa ambayo itakuwa inafanya safari za masafa marefu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, serikali ya awamu ya sita imeendelea kutoa kipaumbele katika uboreshaji wa ATCL. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, ambapo juhudi za kuendelea kuimarisha ufanisi wa ATCL zimepelekea serikali kuchukua maamuzi ya kuhamisha umiliki wa ndege chini ya ATCL kutoka wakala wa ndege za serikali, yani TGFA. Maamuzi haya yanaiongezea ATCL nguvu za ushindani kwa kupunguza gharama za uendeshaji na kuweka mizania sawa ya hesabu za ATCL. Mahesabu ya awali ya ATCL ambayo yanasubiri ukaguzi wa CAG yanaonyesha kupungua kwa gharama za uendeshaji zilizokuwa zikisababishwa na mfumo wa miliki wa ndege. Uamuzi wa serikali kuhamisha umiliki wa ndege kutoka TGFA kuja ATCL una tija kubwa katika kuimarisha mizania yetu za hesabu na upatikanaji wa faida. Uamuzi huu unatarajiwa kutoa picha halisi ya matokeo ya uwekezaji mkubwa uliofanywa na serikali toka kuanza utekelezaji wa mpango wa ufufuaji wa ATCL. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunaendelea kutilia mkazo uwepo wa rasilimali watu yenye weledi na utaalamu unaotakiwa katika uendeshaji wa biashara ya anga. Tumeendelea kutekeleza mpango wa mafunzo ya wataalamu vijana katika ngazi ya usimamizi, ya supervisors, na ngazi ya uongozi, management level, katika muundo wa ATCL, ikiwa ni hatua ya kuhakikisha tuna viongozi wa ngazi za juu wa shirika wenye uwezo kwa siku zijazo, yani succession plan. Mpaka sasa wataalamu vijana watatu wanaendelea na masomo yao ya shahada ya uzamili wa utawala, yani MBA, kwa upande wa usafiri wa anga katika chuo kikuu maarufu cha Toulouse nchini Ufaransa, huku wengine wanne wanatarajiwa kujiunga na masomo hayo kwa mwaka huu wa fedha. Aidha, mtumishi mmoja ameanza shahada ya uzamili ya sheria za anga, Air and Space Law, katika chuo kikuu cha Sharjah, Falme za Kiarabu. Pamoja na mafunzo hayo ya muda mrefu, tumeendelea na utekelezaji wa mkakati wetu wa kuzalisha marubani na wahandisi ambao hawapatikani kirahisi katika soko. Tumeweza kuongeza idadi ya marubani kutoka 11 hadi 105 na wahandisi kutoka 150 toka hadi kufika 270 tangu utekelezaji wa mpango wa ATCL uanze Septemba 2016. Mheshimiwa Makamu wa Rais, pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais na wewe mwenyewe kwa serikali mnayoiongoza kuhakikisha tatizo la upungufu wa wataalamu wa usafiri wa anga linapata ufumbuzi kupitia chuo chetu cha usafirishaji, yani NIT. NIT imewezeshwa kupata ndege mbili za mafunzo aina ya Cessna 172S ambapo zitakuwa ni fursa kwa Watanzania wengi kusomea Fani ya urubani na uhandisi ndege. Mafunzo haya nje ya usimamizi wa serikali yana gharama kubwa sana na kusababisha ukosefu wa wataalamu. Pia serikali imeendelea kukijengea chuo hicho miundombinu bora kuhakikisha mafunzo ya usafiri wa anga yanatolewa kwa ufanisi mkubwa.